Sasa pombe inamsaidia nini? Hana la kununua.
Ungemleta pombe kwanza.
Pombe inamsaidia nini? Angesema tumnunulie pombe.
Alafu
Kaka wa kijana Muhunzi Azizi aliyeuawa kwa kuchomwa moto na wananchi wenye hasira kali katika eneo la Geti la Mbao, mtaa wa Kirika B, kata ya Osunyai Jeyara, mkoani Arusha, amesema kwamba mdogo wake alikuwa na tabia ya udokozi na alishawahi kushauriwa lakini hakutaka kusikia.
Ni kwa vile familia tu inashindwa kuzungumza mengi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba umetupata, ni madhila makubwa yametupata katika familia. Sina ya kuzungumza mengi, bali ni msiba umetupata na familia, na kikubwa ni kwamba tujifunze katika haya tunayoyapitia sisi na tunayoyaona kupitia hawa watoto wetu. Aliyefariki ni mdogo wangu, baba mmoja mama tofauti, ni mtoto wa mama yangu mdogo. Huyu kazi zake alikuwa anajishughulisha na kazi ndogo ndogo, na zaidi ya hapo vinginevyo labda ni sijui, ni kwa vile familia tu inashindwa kuzungumza mengi na mimi mwenyewe nashindwa kuzungumza mengi, lakini vijitabia ambavyo vilikuwa vina msibu kijana, inakuwa kama nika kitu ambacho ilikuwa kanamvuta kutokana na tabia yake ya udokozi dokozi. Sasa leo hii amemfika, na sina budi la kusema Mungu mwenyewe ndio amweke mahali pema. Kwa taarifa ya wizi wa vinywaji hiyo sina, kwa sababu kwa namna kipekee tunapomfahamu kijana huyu huwa anajishughulisha na kazi ndogo ndogo, na wakati mwingine huwa anasikia ana tabia ya kudokoa, na muda wa kurudi kwa kweli yeye yuko na familia yake. Yeye anaishi maeneo ya Bonsite, ila nyumbani kwa familia ni eneo la Mbauda. Anaitwa Muhunzi Azizi.
Naitwa Baraka. Na hasira sana na hawa watu waizi hawa. Siku moja nimetoka kona Mbauda naenda East Africa, kajitokeza moja hapo na fresha ndefu hivi ya panga, nataka kunikata.
Leshi au fresha?
Usitaje kujua panga ndefu hivi.
Tumuulize kwanza.
Nilivyomtishia bike kumpelekea, alivyorudi pembeni, mimi nikapita pembeni. Sasa pombe inamsaidia nini? Hana la kununua.
Ungemleta pombe kwanza.
Pombe inamsaidia nini? Angesema tumnunulie pombe.
Alafu.